Shughuli ni pevu. Sasa wakati wa Tanzania wakisubiri bajeti ya mwaka 2022/23 bungeni leo hii, mbunge Halima Mdee ameibuka na kuhoji kuhusu deni la pre-99 akisema kuwa takwimu zilizowasilishwa zimetofautiana na takwimu za kikosi kazi na CAG. Wizara ya Fedha kupitia naibu waziri wake imeomba muda wa kufuatilia takwimu hizo na kumjulisha mbunge huyo kwa document. Umeona bana? Kwa hiyo Mdee aliangalia ripoti ya CAG inasema trilioni 4, lakini ripoti iliyosoma pale inasema trilioni 2. Makangabilities.
Kwa hiyo zimetofautiana kuhusiana na hicho ambacho kimewasilishwa bungeni kule na hicho ambacho CAG amekiwasilisha.
Maana si ripoti ukisema kwamba labda mimi nilikusanya milioni 50 kwenye ripoti ya CAG nasema mlikusanya milioni 50, lakini ikaja sasa ripoti ya Wizara ya Fedha inasema imekusanywa milioni 25, inabidi tuulize hizi 25 zimeenda wapi?
Hapo kuna mkanganyiko.
Kwa hiyo wizara wenyewe wamesema kwamba watamjibu Mdee. Kwa hiyo kwa sababu wameshindwa, yani wamejibu lakini wakisema wakitoa ahadi ya kwamba watamjibu.
Kwa hiyo wamemjibu nusu.
Wamejibu nusu. Lakini wakisaidiwa pia Spika ametolea ufafanuzi pale akisema kwamba kwa sababu ni masuala ya kitakwimu yanahitaji muda.
Hawana details za kutosha, ina maana.
Kwa hiyo watafuatilia afu baada ya hapo watamjibu kwa sababu ni masuala ya takwimu yanahitaji muda.
Lakini wakati tunazungumzia masuala hayo ya takwimu, lakini tunazungumzia fedha pia ambazo pia ni deni la Tanzania kwa ujumla, sio la kikundi cha watu, ni deni la taifa. Takwimu naamini kama CAG alileta ripoti kaonyesha hivi. Hii ripoti ambayo imeletwa bungeni inaonyesha hivi. Ni swala la wao kukaa kabla ya sisi kutuletea. Kwa nini hii ilionyesha hivyo? Maana najua kama yeye aliyowasilisha ripoti hii alisikia ufafanuzi wa CAG alivyoleta, akaona kwamba ni kiasi fulani na huku ni kiasi fulani.
CAG.
Ngoja kwanza niwasiliane na mwenzangu tujue hapa huu mkanganyiko kwa nini umetokea hivi, alafu mwisho wa siku alete bungeni sasa ili kuondoa. Maana ukisema hivi ni umesema tu, Mheshimiwa Tulia amesema
Kuna mde
Amesema kwamba takwimu zinahitaji muda.
ni takwimu.
Kwa hiyo
Ya, takwimu zinahitaji muda. Tukumbuke ni fedha pia, masuala ya fedha tunaongelea, ni masuala pia ya deni pia tunaongelea.
Lakini tatizo lako ni nini? Yaani wizara itatoa majibu ya kwamba mkanganyiko kwenye namba huo umetokea vipi.
Sasa mimi hicho kote
Inawezekana mtu aliyekuwa na printi pale kidogo amekosea. Au
Sasa Eugene hata kama amekosea, iweje katika kuwasilisha anaitamka vile vile ilivyoandikwa?
amekosea.
Si ndio hivyo, labda makosa kwenye namba ilikuwa ni labda trilioni 1 lakini amekosea akaandika trilioni nusu trilioni.
Lakini siku zote kitu ambacho unakwenda kuwasilisha kwa umma lazima uzingatie, lazima uangalie, uhakikishe, je, hichi ambacho unakwenda kukiwasilisha kwa umma wa Watanzania, je, ni sahihi?
Kwa hiyo yani mmegoma ya kwamba wasipumzike wafuatilie takwimu.
Sasa kama wafuatilie, kwa sababu ni pesa za Watanzania, lazima tujue kwamba zimeenda wapi na zinafanya nini.
Pamoja na ripoti ya CAG ambayo ilitolewa mwaka 2015 inaonyesha deni la serikali la pre-99 ni trilioni 7.1. Sasa nataka waziri, naibu waziri niambie hiyo tofauti ilitokea lini na wapi na kwa sababu gani? Swali langu la pili, mfuko wa NSSF umesema serikali inadaiwa bilioni 292. Ripoti ya CAG iliyotoka juzi inasema serikali inadaiwa trilioni 1.17. Hiyo tofauti kati ya bilioni 200 na trilioni 1 imetokana na nini?
Swali lake la kwanza alikuwa anaulizia tofauti imetokeaje. Naomba hili tulichukue kama ni ushauri na tutamjibu kwa njia ya maandishi, Mheshimiwa Spika. Na suala la pili, Mheshimiwa Spika, pia amehitaji tofauti. Tunaomba pia tulichukue na kwenda kufanya review, bila shaka tutapata majibu ya sasa hivi.
BT BUSY TRAFFIC.